Kuna ndege zingine za kimataifa zinakuja hapa, lakini kuongeza idadi ya ndege ni swala la kiuchumi. Ndege inapoingia nchini, ujue kuna mapato yanaongezeka. Ndege inapoingia kuna zile gharama ambazo wanatulipa za kuiongoza ndege, tunaita ni gharama za uongozaji ndege mpaka kutua. Inapotua pia inalipa. Pia watoa huduma, kwa mfano leo unaona kuna kampuni ya Kitanzania ya NAS imepata kandarasi ya kuihudumia hii ndege. Kwa hiyo ina nafasi ya kuajiri wafanyakazi ambao watatoa huduma kwenye ndege hiyo. Kwa hiyo tunaiangalia katika swala la kiuchumi kwa kuongeza mapato, tunaiangalia katika nafasi ya ajira kwa wafanyakazi wa Kitanzania ambao wanapata ajira kuhudumia hii ndege, upande wa mizigo, upande wa abiria, upande wa ndege. Lakini pia tunaangalia hii mnapoitangaza, mashirika mengine yanaona kwamba pale kuna fursa. Kuna fursa za kuweza kutoa huduma pale kiwanjani, kwamba kuna abiria wapo. Na ukiangalia kihistoria, Tanzania na South Africa tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana kibiashara. Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa wanahitaji ndege inayokwenda Afrika Kusini wakafanye shughuli zao. Wa South Africa pia walikuwa wanahitaji ndege ambayo inakuja Tanzania ili wafanye biashara zao. Tulikuwa na ndege moja tu ndogo ambayo inaitwa Airlink. Bado ipo, lakini capacity yake sio kubwa kama hii iliyokuja leo. Kwa hiyo tunapopata ndege kubwa kama hii, tunaongeza idadi ya abiria ambao wanakwenda katika nchi hizi mbili. Kwa hiyo sisi hii ni hatua kubwa kwa kiwanja hiki, tunazidi kuongeza mapato, pia tunaleta ajira na inasaidia ndege zingine zione kwamba kiwanja hiki kina huduma bora, basi na wao wafikirie pia kuanzisha safari zao hapa nchini. Kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu, hivi karibuni tumepata ndege ya Saudia, tumepata Zambian Airways. Zote hizi ni kwa sababu ya huduma zinazotolewa hapa kiwanjani. Ukiwa na huduma mbaya huwezi kupata abiria. Tunashindania, viwanja vingi vipo. Kuna viwanja viko Kenya hapa, kuna Uganda, kuna Burundi. Lakini unapokuwa unatoa huduma nzuri, watu wanaangalia, kumbe pale tunaweza tukatumia kiwanja kile tukatoa huduma zetu. Na kwa ajili ya connectivity, sisi tunataka kiwanja hiki kiwe ni hub. Usafiri wa anga kwa sasa hivi umeimarika sana. Kwanza niseme hatuna matukio yoyote ya kiusalama makubwa, nikimaanisha security. Hatuna matishio yoyote ambayo unaweza ukasema yanaweza akaathiri usafiri wa anga, abiria wasipende kutumia viwanja vyetu. Na ndio unaona serikali inakuwa inapata ile ari ya kuongeza viwanja vingi. Sasa hivi imeboresha viwanja vingi sana kwa sababu ya usalama uliopo na abiria wapo wa kuvitumia. Pia niseme tu kwamba serikali pamoja na kuinvest kwenye viwanja vya ndege ambavyo imefanya sasa hivi, imeinvest pia kwenye upande wa mawasiliano kati ya marubani na waongoza ndege.
Ninayo furaha usiku huu wa leo kushiriki katika hafla hii fupi ya kukaribisha ujio wa ndege ya South Africa, kwa maana ya South African Airways. Ndege ambayo hapo mwanzoni ilikuwa inakuja lakini ilisitisha safari zake kwa muda kadhaa, muda fulani, lakini sasa imerudi tena Tanzania. Kwa hiyo nina furaha kubwa kuikaribisha, na kwa mamlaka ya anga TAA tunayo furaha kubwa kusema karibu tena South Africa, karibu nyumbani, karibu Tanzania. Kama unavyojua hii sekta ya anga inakuwa highly regulated, kwa maana kwamba kuangalia viwango vya ubora. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Julius Nyerere ni miongoni mwa viwanja bora kabisa duniani ambao tunafuata miongozo kwa mujibu wa mamlaka za anga za dunia, kwa maana ICAO. Ujio wa South Africa unaongeza chachu kwanza ya ushindani, kwa maana kwamba pia hata shirika letu la nyumbani tunaipa nafasi ya kushindana ya Tanzania, kwa sababu pia nao wanakwenda South Africa. Lakini pia tunaongeza wigo wa abiria watakao kwenda na kurudi kutoka South Africa, kwa maana kwamba wa South Africa wanaweza kuja Tanzania na Watanzania kwenda South Africa. Kwa maana moja au nyingine, hii inachachua na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi.
This is a very special day for South African Airways.
Yes, we are reconnecting, and as you will know, the same spirit that had gotten South African Airways many years ago before COVID got us to where we were, the spirit of solidarity and friendship between the people of Tanzania and the people of South Africa is at the root of what inspired us, and to say, when South Africa rises, when South African Airways rises, not necessarily the whole of Africa should rise with South African Airways, but in particular, a country and a people like Tanzania should be part of our network expansion and the growth of the aviation industry in South Africa. We are very excited and we are looking forward to the re-inauguration of this route, being the seeds for a deeper understanding and friendship, cultural exchanges.